Nchi ya Burundi ikawa inaendelea kuongozwa na Jean Baptiste Bagaza. Bagaza akiwa Ikulu, yeye alikula na kunywa, lakini muda si punde naye mambo akamwendea kombo. Ilipofika mwaka 1987, Pierre Buyoya ambaye alikuwa ni meja wa jeshi la Burundi alimpindua Jean Baptiste Bagaza, akaamua kukimbilia Brussels nchini Ujerumani, ambapo alikufa kwa kifo cha kawaida tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2016, na baadaye mwili wake ukarudishwa kwa ajili ya kuzikwa nyumbani kwao Bujumbura, Burundi tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2016. Buyoya ambaye kwa kipindi hicho ndio alikuwa rais wa Burundi akaanza kupata shinikizo la kuachia nchi kutokana na hali ya kisiasa kuwa mbaya sana katika nchi ya Burundi. Yeye akafanya uamuzi wa kuitisha uchaguzi. Mwaka 1993 wananchi waliamua kumchagua Melchior Ndadaye ambaye alikuwa ni Mhutu wa kwanza kabisa kuwa rais wa nchi tangu kumalizika kwa utawala wa kifalme wa Kihutu. Kitendo cha kuchaguliwa kwa Melchior Ndadaye hakikuwafurahisha kabisa Watusi. Ndipo wanajeshi wa Kitusi waliamua kufanya jaribio la mapinduzi, jaribio la kijeshi ambalo lilimuondoa madarakani tarehe 21 Oktoba mwaka 1993. Na kwa bahati mbaya kabisa ama bahati nzuri, jaribio hili lilikwenda swadakta. Jaribio likafanikiwa na Rais Melchior Ndadaye akakamatwa na kuuawa kinyama kabisa. Melchior Ndadaye yeye alihudumu kama rais kwa miezi michache kabisa, habari yake ikawa imeishia hapo. Baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliondoa uhai wa Melchior Ndadaye, kamati ya kijeshi ya ukombozi wa umma, yani Military Committee of Public Salvation, ambayo ilikuwa ikiongozwa na maofisa wa kijeshi ambao walifanya mapinduzi na kumuua Melchior Ndadaye, waliamua kumpa mamlaka Francois Ngeze. Huyu alikuwa mwanasiasa ambaye tayari alikuwa amekwisha staafu. Ngeze, kwa wale ambao wanamkumbuka vizuri, alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 1993 ambao uchaguzi huu ulimpa ushindi Melchior Ndadaye. Ngeze aliongoza chama cha Uprona. Kwa hiyo baada ya kushindwa uchaguzi akaamua kustaafu na kuachana kabisa na siasa za Burundi. Hapo nyuma Ngeze alishawahi kuwa waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya Pierre Buyoya. Utawala wake uligubikwa na malalamiko yaliyotoka katika kila pande za dunia. Kamati hiyo ya kijeshi ambayo ilimweka Francois Ngeze madarakani ililalamikiwa kutokana na kufanya mauaji ya Melchior Ndadaye. Kwa hiyo akaamua kuachia madaraka, akiwa amekaa madarakani kwa siku 6 tu tangu alipoteuliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1993, akaachia madaraka tarehe 27 Oktoba mwaka 1993. Baada ya Francois Ngeze kuachia nchi, sasa nchi akakabidhiwa mwanamama. Mwanamama huyu ambaye alikuwa ni mchumi, lakini pia alishawahi kuwa waziri mkuu katika nchi ya Burundi, aliongoza nchi toka Novemba 1993 mpaka tarehe 5 Februari mwaka 1994. Alitawala kwa kipindi kifupi sana cha takribani miezi 4 na aliamua kukimbia nchi kutokana na vitisho ambavyo alikuwa anapewa na maadui zake. Mwanamama huyu ambaye alikuwa anaitwa Sylvie Kiningi, yeye baada ya kuona ikulu imekuwa kama kaa la moto, aliamua kuchukua uamuzi wa kukimbia nchi. Kitendo cha kukimbia nchi kukafanya kuteuliwa kwa Cyprien Ntaryamira. Cyprien Ntaryamira yeye alipewa kijiti cha kuongoza nchi, lakini naye hakuchukua muda mrefu. Aliongoza nchi kwa siku 60 tu. Akatunguliwa kwenye ndege ambamo pia alikuwemo Rais Juvenal Habyarimana wa Rwanda tarehe 6 Aprili mwaka 1994. Baada ya kifo cha Cyprien Ntaryamira, spika wa bunge Sylvestre Ntibantunganya ndiye alishikilia nchi, lakini meja wa jeshi Pierre Buyoya akamuondoa madarakani kwa kile alichodai kwamba anachezea nchi. Wakati wa Pierre Buyoya, hali ya usalama ndio ilizidi kuwa mbaya zaidi, na makundi ya waasi kutoka msituni yalizidi kushamiri na kumpa tumbo joto. Mwaka 2003 Pierre Buyoya alishinikizwa aachie madaraka. Alishinikizwa aachie madaraka kutokana na mazungumzo ambayo alikuwa yanaendelea baina ya serikali na vikundi vya waasi.
Waasi hawa walitaka uongozi wa kijeshi utoe nafasi ili ufanyike uchaguzi ambao utaleta serikali ya kiraia. Katika kipindi hicho kundi la waasi ambao lilikuwa lina nguvu sana na ushawishi lilikuwa ni kundi la CNDD. Kundi hili ambao liliundwa mwaka 1994 chini ya Hussein Rajabu pamoja na Leonard Nyangoma lilikuwa ni moja kati ya kundi lenye nguvu sana. Ni katika kundi hili la CNDD Pierre Nkurunziza alikuwa na kupata mafunzo ya kijeshi tangu alipokimbia mauaji yaliyotokea katika chuo kikuu alichokuwa anafundisha, chuo kikuu cha Bujumbura. Kundi hili la CNDD lilikuwa limekita ngome yake huko katika misitu ya Uvira nchini Kongo. Na katika kipindi hicho, kutokana na utendaji mzuri ambao alikuwa nao Pierre Nkurunziza katika kundi, alipandishwa cheo na kuwa kanali. Kundi hili la CNDD ambalo ndilo lilionekana kama mkombozi kwa watu wa Burundi, ilifika kipindi likagawanyika mara mbili. Leonard Nyangoma alitaka kundi liwe la Wahutu tu, lakini Hussein Rajabu yeye alitaka kundi liwe la Warundi wote. Nkurunziza na mwanafunzi wake Evariste Ndayishimiye wakaamua kufuata mlengo wa Hussein Rajabu na kujimega kutoka CNDD, wakaunda kundi jingine ambalo waliliita CNDD FDD. Kundi hili ambalo lilishiriki katika mazungumzo ya amani na kuundwa kwa serikali ya mpito. Katika kipindi hicho, baada ya kuundwa serikali ya mpito, Pierre Nkurunziza alichaguliwa kuwa waziri wa utawala bora mnamo mwaka 2003. Na baada ya muda uchaguzi uliitishwa. Huu ulikuwa ni uchaguzi wa kumchagua rais wa nchi, ambapo Nkurunziza yeye ambaye anafahamika kama bingwa na mahiri kabisa katika kulimudu jukwaa alichaguliwa kwa kishindo na akaenda ikulu moja kwa moja. Ni katika wakati wa utawala wa Pierre Nkurunziza amani ilianza kurejea katika nchi ya Burundi. Nkurunziza alihubiri umoja wa kitaifa na pia akaenda mbali akaunda baraza la mawaziri ambao lilikuwa inajumuisha makabila mchanganyiko. Harakati za Nkurunziza katika kuleta amani zilizaa matunda katika kipindi cha muda mfupi. Katika kipindi chote cha maziwa makuu, hali ya amani ikaanza kurejea, biashara ikafunguka na kukawa hakuna wakimbizi kuhamahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jambo hili la kukomesha masuala ya wakimbizi pamoja na mapigano katika nchi ya Burundi liliwauzi sana Wabelgiji pamoja na mabepari wengine, kwa sababu waliona biashara yao kuuza silaha sasa inakwenda kudorora. Kuanzia hapo wazungu hasa Belgiji, Marekani pamoja na mabeberu wengine wakaanza kujenga chuki juu ya Pierre Nkurunziza. Nkurunziza ambaye alikuwa ni mkombozi kabisa kwa wananchi wake, kipindi chake chote cha utawala aliijenga nchi kiuchumi. Elimu katika nchi ya Burundi itolewa bure kwa shule za msingi na hata matibabu kwa mama na mtoto yalikuwa ni bure kabisa. Serikali ilishirikiana na nchi katika ujenzi wa miundombinu, na Nkurunziza akupenda kabisa kuombaomba misaada kutoka nchi za wazungu. Pesa kidogo ambazo alipata kutokana na ukusanyaji wa kodi katika nchi yake, aliweza kujenga miundombinu mbalimbali. Mfano, katika nchi ya Burundi, nchi ile Nkurunziza alijitahidi kujenga viwanja vya michezo takriban kila mkoa. Na pia ikumbukwe nchi ya Burundi ilikuwa haina kabisa ikulu. Nkurunziza alijenga ikulu kubwa na maana ambayo aliita jina la Ntare, Ntare Rushatsi, mtoto wa kwanza wa mfalme wa nchi hiyo. Ikulu hii ilijengwa kwa ushirikiano na serikali ya watu wa China. Mambo mazuri yote aliyofanya Pierre Nkurunziza hayakupata kuzungumzwa kabisa kabisa katika vyombo vya habari vya kimataifa, ila pale alipokuwa akiwashughulikia wapinzani wake ambao walikuwa wakitumika vibaya na mabeberu, basi hawa walimchafua na kuita Nkurunziza dikteta. Lakini pia wakati mwingine katika vyombo mbalimbali, katika magazeti, katika redio, habari ambazo zilikuwa zinapaa walikuwa wakiandika Nkurunziza ni mtaalamu wa kuteka demokrasia. Na ilifika kipindi hata kiongozi wake wa chama ambaye alikuwa anaitwa Hussein Rajabu, yeye alikuwa chawa wa Belgiji. Nkurunziza akamshika akamtupa ndani. Katika kipindi cha uchaguzi wa 2010, Nkurunziza alishinda na kuongoza katika awamu ya pili. Wapenzi Watazamaji pamoja na wasikilizaji, JJ Mwanga Videotech iliyoko Lindi Manispaa inakuletea historia nzuri kabisa ya Pierre Nkurunziza.